Na wewe sasa hivi Mkojani uongee kabisa na Samofi.
Hapana, mimi Muislamu nimefunga, kwa nini nisiongee naye? Mimi naongea naye, isipokuwa yeye alivyoropoka kupitiliza anapatwa na haya, kwa sababu hata baada hapo nilimpigia simu, nilivyoona ile interview nikampigia. Oya bwana, vipi ndugu yangu, mbona unaona vitu unaongea vya ajabu ya mambo imekuwaje? Oh, mbona ulikuwa upokee simu yangu? Nilikuwa sipokee simu yako kwa sababu hiyo hela mimi sina, na nimekwambia tusubiri gari ifike. Tunadaiana mimi na yeye. Na ndio maana kaja na option nyingine kwamba hilo gari liuzwe, apewe hela yake ili mimi niwe na amani.
Okay. Ndio maana nasema hivi, akija hapa mtaongea maneno ambayo mtaweza kuelewana ili mambo yaishe, ili kwamba kwa sababu kama yeye
Mambo yaishe.
Ukorofi.
Sio ukorofi.
Kuna kazi yako pia dokta.
Ni dokta ipo
Mimi tumekuja hapa kwa sababu Samofi alianzia kwenye media. Kwa nini nimemleta huyu naye aje awaeleze Watanzania sababu za msingi.
Sasa ndio Watanzania kati anaeleza yeye nani Mkojani na wewe upo ambao uliwaunganisha. Haiwezi kuwa vurugu, atatulia tu.
Wakati mnapeana hivi vitu vyote na madocument na kila kitu, kuna sehemu ambayo mliandikishiana?
Kinachotuponza hata hiyo kazi ya dokta tunamsumbua kwa sababu hatuandikishiani.
Oho,
kwa sababu kama ingekuwa sisi
Bwana tumemweta Samofi. Samofi karibu.
Karibu sana.
Karibu Samofi.
Njoo karibu
akae kule kwa Juma. Asikae aweka hapo katikati.
Okay.
Karibu bwana Samofi.
Jazba. Tuzungumze hili jambo. Ndugu yangu, sogea kwa huko. Mkojani kidogo, sogea kwa huko ili tupate nani vizuri bwana.
Baba anaongea unafiki wake, si ndio?
Mimi naongea unafiki.
Hamna.
Mimi naongea unafiki.
Uko unaongea unafiki.
Kwani wewe gari umemaliza kazi? Yaani hilo gari unaopiga kelele umezulumiwa, umemaliza kazi hilo gari unapiga kelele.
Wewe sikia.
Samofi, tulia kidogo. Samofi tulia kidogo.
Utakuwa nafasi ya kuongea utaongea.
Samofi tulia basi. Utaongea.
Hajaongea kitu kibaya. Mkojani alichosema anasema kwamba amekubali lakini mlikuwa na ahadi ya gari. Hajaongea kitu kibaya.
Kaa hapo Samofi ndugu yangu.
Tunaongea tu taratibu hapa tunazungumza.
Jamani, Ramadhani matamshi.